Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama kabisa na majukumu yenu. Stori za leo jikoni ni sausage roast ambazo ni rahisi sana kuandaa na unaweza ukatumia kwa mlo wa asubuhi, mchana au hata jioni. Nilichukua sausage zangu kama hivyo, ni Vienna sausage kutoka Interchick, kwani ni nzuri, ni tamu, ladha yake ni ya tofauti kidogo na ninazipenda. Kwa hiyo nilichukua kama hivyo, nikazitoa kwenye mfuko kisha nikaanza kukata kwa mtindo huu hapa. Ila wewe unaweza ukakata mtindo ambao unapenda wewe. Ila mimi kutokana na veggies zangu nilivyozikata niliona mtindo huu utafaa zaidi. Nilikuwa na carrot na kitunguu maji, nilikuwa na pilipili boga ya aina mbili, green na yellow, coriander leaves, nilikuwa na tomato paste, nilikuwa na ginger na garlic paste, nilikuwa na oregano, chili flakes, black pepper pamoja na soy sauce na mafuta ya kupikia. Utachukua pani yako, utaweka mafuta ya kupikia kama hivyo, kisha utaweka kitunguu maji. Hakikisha hakikaangiki kikaungua. Kikishalegea au kikilainika, utaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi, kisha utaongeza zile sausage kama hivyo unavyoona hapo katika video. Zikaange vizuri pamoja na vile vitunguu ulivyoweka awali. Hakikisha vimekaangika na manukato yameenea vizuri na yanasikika. Baada ya hapo, ongeza kiasi kidogo cha black pepper, coriander pamoja na chili flakes. Chili flakes kama unapenda pilipili nyingi unaweza ukaongeza ikawa zaidi. Yes, kisha utaendelea kukaanga kama hivyo unavyoona hapo, ili mradi zipige rangi nzuri. Baada ya hapo utaongeza mboga mboga zako. Mimi niliweka pilipili boga kama hivyo unavyoona, nikaongeza carrot na nikaendelea kuchanganya zaidi. Na chumvi, kama ni mlaji wa chumvi nyingi unaweza ukaweka, ila kama hupendi chumvi usiweke, kwani sausage tayari zina chumvi. Kisha niliongeza tomato paste pamoja na soy sauce, nikachanganya vizuri kama hivyo. Baadaye kidogo nikaongeza maji. Maji yanasaidia ili hiyo sosi yako ikae vizuri na sausage ziive vizuri. Unachanganya kama hivyo vizuri unavyoona hapo katika video, kisha utaweka zile coriander leaves kama hivyo. Baada ya hapo utafunika kama dakika 2 hivi, kisha sausage zitakuwa zimeiva na rosti lako litakuwa linavutia kama hivyo hapo. Ni rosti tamu sana. Unaweza ukala asubuhi ukaweka na mkate au kitu chochote utakachokipenda, mchana au hata usiku. Mimi nilikula kama dina pamoja na wali wa nazi na njegere za nazi. Kama hivyo ilikuwa ni tamu sana. Kama umependa hii recipe usisite kujaribu. Usisahau pia kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Asante.